Chama kinakuwa Gwajimanized.
We will never take abductions and disappearances in a country, Tanzania, as a normal matter. We refuse to do it. And I, as a Tanzanian, will never swallow that people are abducted and everybody is silenced.
Tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Asante sana msikilizaji wangu na karibu kwa idhaa ya leo ambapo tunazidi kuzama pale nchini Tanzania na tunachoma mshale wetu kule katika eneo bunge la Kawe ambapo tunakutana na Bwana Askofu Josphat Gwajima ambaye yeye pia ndiye mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lilipata kuzungukwa na askari na vile vile kupelekea kufungwa pia matawi yake ambaye yamesambaa kando, nje na ndani ya eneo hili ambao pia yanapata takriban 2000 yalipata pia kunyang'anywa kibali cha kuendesha shughuli hiyo. Mbunge huyo ambaye amekuwa akitoa matamko ama mihemko mikali sana kufuatia kupotea ama kutekwa nyara kwa baadhi ya wananchi na vile vile kupatikana wakiwa wamepitia mateso makali na wengine pia kupata kupotea kabisa na vile vile pia kupata kupoteza maisha. Amekuwa akipanda jukwaani basi na kukemea vikali jambo hili na kusema kuwa huo sio msimamo wa chama tawala cha CCM ambapo yeye mwenyewe pia ni mjumbe kupitia kwa tikiti hiyo pale bungeni. Amekuwa basi akiamka kila wakati na kukemea jambo hili na kusema kuwa chama chake hakina sera yoyote inayoambatana na utekwaji nyara na vile vile pia kupatiana mateso katika njia yoyote ile. Ila basi hayo ni mambo ya mtu binafsi tofauti na zile sera za chama tawala cha CCM. Mambo haya na yote yale ambayo amekuwa akiyaongea basi yamempelekea pia kuanza kumulikwa tofauti na serikali iliyopo, na hivyo basi kupata kuhujumiwa pia yeye kwa wale wafuasi wake wa pale kanisani, kwa sababu yeye ndiye aliyetamka, lakini waumini wote wawe ni watoto, kina mama, kina baba, wote wanapata kukosa kufika kanisani ili wakapate kupata mahubiri kupitia kwa yale matamshi ambapo yeye mtu mmoja aliyefanya ambaye ni Bwana Josphat Gwajima. Mpenzi msikilizaji, naomba kama hujajiandikisha basi ufanye hivyo, na pia vile vile unaweza penda video hii ili tukazidi kuangaa juu, ndivyo tukapate nafasi ya kuweza kufikia wengi. Basi nakuomba mpenzi msikilizaji, pia unaweza kuweka comment yako hapo chini ili tukazidi kuzitalii na kuzipatia umaarufu na kuziongelea pia kulingana na vile utakavyokuwa tumetoa hizo hoja. Katika hotuba yake basi pia imekuwa na hoja kalikali ambao unaona kwa upande mwingine pia amekuwa akitoa mifano ambayo imekuwa ikikwaruza wengine roho zao na kuwafanya basi kuanza kumrudishia maneno makali makali. Amekuwa akitoa mifano ya wale watu mashuhuri, iwapo basi wao pia watapata kupoteza wapendwa wao na baadaye kuwapata wapendwa wao wakiwa wamepitia hujuma tofauti. Mifano yake imekuwa ikichukuliwa vibaya sana na baadhi ya wajumbe ama viongozi, na hivyo basi kumkashifu na kusema maneno kuhusu vile anavyojaribu kuhatarisha maisha ya wale wapendwa wa wale watu mashuhuri nchini. Hivyo Bwana Gwajima naye hakuwa na upole wowote wala msamaha kwa hayo yote ambayo amekuwa akiongea na kusema kuwa hatosita na wala hakuna atakayemnyamazisha, atatafuta popote pale na sauti yake itapata kupaa. Kwa kweli mtazamaji, Bwana Gwajima anazidi kupata umaarufu nje kwa sababu jambo hilo limekuwa paruanja kupitia kwa haswa kwa wale wakereketwa waliojaribu kuingia nchini mle na kuzuiwa ili wasipate kuhudhuria vikao vya koti vya mwenyekiti wa chama cha Chadema alipokuwa anafikishwa kotini. Jambo hilo basi lilipata kuangaziwa duniani kote na kupelekea basi wale wanaopigania haki za kibinadamu kuona kuwa kuna mambo ambayo yamekiukwa na serikali iliyopo. Gwajima amepata umaarufu na kuangaziwa pia kwa vyombo vya habari nchi jirani na nchi zote za mbali, na hivyo kumpelekea yeye kuwa maarufu na pia kujulikana kwingi na kuonekana kuwa yeye yuko na msimamo, ingawaje haujabainishwa kama msimamo wake ndio ulio sawa ama usiokuwa sawa, bali umekubalika kwingi nje, lakini ndani Ya Tanzania bado kuna utata kupitia yale matamshi na hoja zake zile ambazo wakati mwingi anazitoa akiwa na mihemko, na hivyo basi kupelekea serikali kutizama kuwa kuna upande mwingine ambapo anajaribu kuchochea wananchi ama anawapatia mambo ambayo yako kinyume ama yanapoteza ama yanakosa uzalendo ndani yake. Tumsikize Bwana Gwajima akitoa maneno yake.
We will never take abductions and disappearances in a country, Tanzania, as a normal matter. We refuse to do it. And I, as a Tanzanian, will never swallow that people are abducted and everybody is silenced. Silence means granting access to evil. Silence means comfortable. Silence means go ahead. I refuse to be silenced. I refuse to be silenced. I refuse to be silenced. Hebu sema kwa sauti, Tanzania ni yetu sote. Ushauri wangu mwingine ukawa, kwa mfano ikiwa, narudia tena ikiwa, sema ikiwa, kwa sababu watekaji wengi hawa hawajapatikana. Na mimi nikasema mimi haiwezekani watekaji wawe vyombo vya dola. Nikasema watekaji sio polisi, kwa sababu polisi hawezi kwenda kumchukua mtu mahali na akajitambulisha polisi, alafu mtu huyo akaokotwa ametupwa boda. Kuna yule dada yule kaka wa Kenya Boniface Mwangi, kuna yule dada wa Uganda kaka Boniface Mwangi wa Kenya, na yule kaka dada wa Uganda yule Agatha Atuhaire. Haiwezekani, wale si polisi. Polisi wa kwetu ni competent. Sema tena competent. Wale sio idara ya usalama. Idara ya usalama ya kwetu ni competent. Wala sio jeshi la wananchi, wala sio magereza, wala sio uhamiaji. Sio. Bila shaka inaweza kuwa, hebu sema inaweza kuwa kuna kakikundi fulani.
Basi kauli zake pia zilipelekea Mama Suluhu, mama wa taifa, mama wa jamhuri, kuwazia jina lake na vile vile pia kupatiana usia wake katika shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea hivi karibuni za kutafuta wajumbe katika sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania. Ilimfanya Mama Suluhu aweke utani ya jina lake kuliingiza katika daftari zile za kamusi. Yaani alijaribu kulipatia jina lake maana yake kupitia katika njia ya mficho wa lugha ya Kiswahili. Tumsikie mama naye alivyoweza kutumia lile jina la Mheshimiwa Gwajima.
Vikao vinavyokwenda kuchuja watu, vinavyokwenda kuchuja wagombea, wakatende haki, wakatende haki. Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro 1 2 3, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Hivyo basi ni bayana kuwa uteuzi wa Bwana Josephat Gwajima, askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, itapata utata wakati ule utakapokuwa umefika. Haijabainika kuwa Bwana Gwajima atagombea kiti hicho ama hatagombea, ama atatumia tiketi gani basi ili aweze akajipate katika bunge. Jeshi la polisi lilipata kuzunguka kanisa yake na hivyo basi kupelekea hata wale waumini kufurushwa na kuondolewa pale ili mambo yasiweze kuendelea vile yamekuwa yakiendelea. Na hapo basi askofu yule alijipata mle ndani na kubaki na baadaye kupata wajumbe wenzake ama wale maaskofu wengine na pia wahubiri kwa kanisa lake, wale makanisa yake mengine kujia na kumfikia ili wawe naye, na ikabidi wasalie mle ndani kwa masaa mengi sana ya usiku, wakati mle nje askari polisi ama jeshi lilikuwa limepiga doria.
Na hawakutaka kuona chochote kiendelea pale, na hivyo basi kufurusha hata wale waumini ili wakapate kutawanyika na kusiendelee chochote katika eneo hilo. Hapa basi tumsikize alipokuwa pamoja na wale maaskofu wengine ambao wako chini yake.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe.
Barabara kabisa. Basi ibainike pia kuwa wako baadhi ya wenyeji wa eneo lile bunge la Kawe ambaye wamekuwa wakifurahishwa sana na kazi ambayo mjumbe huyo Bwana Josephat Kawe ambayo mjumbe huyo Bwana Josephat Gwajima ameweza kuwatendea. Wanasema wenyewe kuwa ameleta maendeleo kocho kocho, hata mengine amefadhili yeye mwenyewe na pesa zake, ikiwemo lile daraja ambalo alilijenga ili kuvukisha haswa wapita njia ambao wanaenda kwa mguu na wale wa bodaboda. Sifa zake pia zimekuwa kwingi kwa sababu wakati popote pale anapopewa nafasi katika bunge pia amekuwa akileta hoja muhimu sana, na hivyo basi kupelekea zingine kuangaziwa na kupewa nafasi na kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Sadakta. Pia Bwana Gwajima, huu ni muhula wake wa kwanza. Askofu huyu yuko na miaka 54, na hivyo basi yeye ni baadhi ya wale ambao wamejitokeza kimasomaso ili kuambia serikali tawala kuwa mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania kwa wakati huu si sawa. Haoni kuwa mambo hayo yanastahili kuendelea, haswa utekaji nyara na vile vile pia kudhulumu wale ambao wametekwa nyara na wengine kupoteza maisha. Jambo hilo limemkera sana na amesema hatonyamaza kamwe, atasimama kidete hadi aone jambo hili haliko tena katika Jamhuri ya Tanzania. Baada ya kanisa lake kuondolewa katika orodha ya makanisa hapa nchini Tanzania, basi aliweza kutafuta usaidizi wa wakili mashuhuri, ambapo ameweza kuwasilisha ombi la makataa la kuwa kanisa lake basi halistahili kupitia hujuma hiyo ambayo imewekwa juu yao. Hivyo basi wakili yule Kibatala amejitosa tena katika koti za nchini ili kuweza kupigania kanisa lile kurudishwa katika orodha ama kuorodheshwa ili likapate kutoa huduma ambayo zimekuwa zikitoa.